Naitwa Asha Muhammad maarufu Mama Makachu. Toka majuzi hali tumeanza baada ya kusikia vyombo vya habari kama kuna kitu kinakuja kama chimbunga Hidaya anakuja naelekea Mtwara. Kwa kweli tukakaa kwa hofu na tahadhari ya kupokea hiki kimbunga, na kweli kimekuja. Huku hasa zilizozipata ni upepo mkali. Kwa kweli upepo mkali sana, usingizi usiku haulaliki, tunatoka tunakaa nje, aliyoko na watoto kama mimi niliokuwa peke yangu sina mume, natoka nakaa nje najikumbatia mwenyewe, ndio asali yake hiyo.
Labda.
Naiomba serikali kama kuna namna nyingine ifanyike, hasa kama huyu unamuona mama huyu ana watoto wawili, baba huyu mpaka sasa hivi ameshahangaika la kufanya hamna, jirani yetu, na sisi kumpokea majumba yenyewe kama hivi tutamsaidiaje? Kwa hiyo serikali kama inawezekana, huyu mama huyu mwenye watoto wawili huyu asaidiwe, maana sasa hivi pale ameshahangaika, pa kukaa hakuna, pa kulala kwanza usiku halali na watoto wale.
Hata ukienda kule utaona hali ya hewa, nguzo ile ya umeme ile pale, kuna sehemu wametoka kidogo, lakini sababu ya upepo. Kwa hiyo tumekwama. Ombi langu la serikali, pamoja na tumeathirika, tunaomba tusaidiwe. Alafu na pili, hii mifereji ichimbwe, ichimbwe kwenye mifereji mu maji yakinyesha yapite vizuri.
Jina langu mimi maarufu ni Dukuduku. Hali ya hewa ya tahadhari kwa kweli, jinsi nilivyopokea mimi, naona hali ni mbaya sana, kiasi ambacho hatuelewi maisha yetu yanataka kuendaje, kwa sababu mpaka hivi sasa tulivyo, tunakuwa tupo kwenye kizungumkuti kikubwa sana, kiasi ambacho unashindwa hata mtu jinsi ya kuondoka, kwa vitu tunatafuta mahitaji ya kuweza kujikimu na vijana, unakuwa na wasiwasi tu, sijui nini kinataka kutokea. Mara kidogo mvua inanyesha kidogo, tena mvua yenyewe ziwe nyingi, lakini inanyesha inaingia sana chini, kiasi ambacho inakatisha tamaa. Na ukiangalia taratibu za misafara barabara kama hii ya kwetu hii na matatizo, ikishafikia hapo wanapopita watoto kwenda shuleni hapo panajifunga, kiasi ambacho tumeilalamikia serikali kwa muda mrefu sasa, tumefikia kushindwa hata kueleza kwenyewe. Kwa hiyo tunaangalia tu, kwa sababu wanataka yatokee matukio mabaya ndipo waweze kufanya jambo litakalokuwa limekubalika. Lakini ukitaka ukweli wa mambo, sisi tunaeleza matatizo ya sehemu hii tulionayo, na zaidi kwenye mapito yale ambayo wanatumia sana watoto kwenda shuleni na kurudi, pamekaa hatari sana. Lakini ni kwamba sielewi serikali itatusaidia vipi, kama ilivyoweza kutamka kutuelekeza kwamba kutakuja na upepo wa kimbunga utakie kuwa umewaletea madhara wananchi, mjihadhari, na wakatoa taarifa tu kwamba hata wanaokwenda kuvua huko wasiende baharini. Kwa hiyo mambo mengi sasa yanatubana sisi hata katika maisha, kiasi ambacho hata kitoweo kinakuwa sasa hakipatikani, kinakuwa kigumu. Sasa ndio kwa sababu unatukuta tu tumekaa tunaangalia nini kitafanyika.